Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Wakenya wameendelea kumnyoshea kidole cha lawama kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kuhusiana na ukimya wake baada ya wakazi kutoka eneo la Nyanza kuendelea kupoteza maisha yao. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wengi wa Wakenya wanaendelea kushambulia serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang ambaye aliweza kuiaga dunia baada ya kuweza kushambuliwa na kudaiwa kupigwa na maafisa wa polisi wakati ambapo aliweza kuhamishwa kutolewa maeneo ya Homa Bay hadi kule maeneo ya Nairobi, na jambo hili limeweza kuwashtua Wakenya wakisema kwamba mbona Raila Amolo Odinga amenyamaza. Lakini mtazamaji, kwenye video hii nitakuwa nakupatia sababu kuu ya kumfanya Raila Amolo Odinga mbona hataki kuzungumza. Jambo la kwanza, Raila Odinga anajua vizuri kwamba yeye aliweza kuingia kwenye mazungumzo ama kwenye mkataba na Rais William Ruto, na kwa hivyo hataki kuikosoa serikali ya Rais William Ruto, ikizingatiwa kwamba iwapo ataweza kukosoa Ruto basi huenda mambo yakawa mabaya zaidi. Jambo la pili ambalo linamfanya Raila Amolo Odinga kuweza kunyamaza ni kwamba aliweza kupewa pesa chungu nzima wakati ambapo alikuwa anawania kiti cha kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, na kwa hivyo Raila Amolo Odinga anajua vizuri kwamba Rais William Ruto amempiga support kubwa sana, na ndio maana hataki kuweza kuzungumzia swala hilo kwa undani. Jambo lingine wanasema kwamba mtu yoyote ambaye huwa anaingia kwenye mkataba na kiongozi ama serikali yoyote pale hufai kuikosoa serikali hiyo, hata kama inafanya makosa bado utaendelea tu kunyamaza, na hili jambo ndio linamfanya Raila Amolo Odinga kuweza kunyamaza. Lakini kama Raila Amolo Odinga angekuwa upande wa upinzani, mambo haya angeyazungumzia kwa undani sana na angetaka kujua ukweli wa mambo ni nani ambaye aliweza kuhusika kwenye kifo cha Albert Ojwang, lakini mambo yamekuwa tofauti kwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, kwa maoni yako na mtazamo wako, unafikiria kwamba je, ni nani wa kulaumiwa hapa na mbona Raila Amolo Odinga azungumzi? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.